Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Lokole amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuongea kuhusiana na siri ambayo Hamisa Mobetto tunaweza kusema aliweza kuificha, lakini siri hiyo inawahusisha wanaume wawili, Diamond pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki. Hili sakata la Hamisa Mobetto kuachana na mwanaume wake limeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu analizungumzia kwa sababu tu tunafahamu Hamisa ni mtu maarufu, ni mtu ambaye aliolewa, ndoa yake ilikuwa ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka pale baadaye Jux alipooa ndipo ndoa ya Hamisa Mobetto ikachuja, lakini ilikuwa ni ndoa ambayo kila mtu anaizungumzia, mitandao ilichafuka, kila mtu akiwa anasema wao, Hamisa Mobetto amepata mwanaume wa maisha yake, basi kila mtu akampa kila laheri. Lakini sasa hivi ni kama vile Hamisa Mobetto ndoa imeenda kumshinda kwa jambo dogo tu. Ameshindwa kukaa kimya asiwasiliane na ex wake Diamond Platnumz, ameshindwa kabisa kuto kumtafuta Diamond Platnumz. Unaweza ukajiuliza huyu Diamond ana nini mpaka wanawake waanze kumsumbua sumbua, wanawake waanze kumgombania? E bana, big up sana kwa Diamond Platnumz, huenda kuna kitu ambacho anacho wadada wanamng'ang'ania kama hivi. Sasa Hamisa siku ya leo Juma Lokole ameweza kuanika kitu kingine kipya ambacho tulikuwa hatukifahamu kuhusiana na Hamisa Mobetto. Juma Lokole anakuambia kuna utata mkubwa mwingine ambao unamuhusu Hamisa Mobetto. Inavyosemekana, Juma anakuambia Hamisa Mobetto sasa hivi ni mjamzito na mimba yake ni changa kabisa. Sasa hofu kubwa ya Hamisa Mobetto ni kwamba anadai talaka yake kwa mume wake kwa sababu anajua kabisa endapo mwanaume wake atajua ile mimba sio ya kwake, basi kivumbi kikanuka zaidi, tofauti na sasa hivi ambapo akipata talaka hata baadaye mimba ikajulikana ni ya mwanaume mwingine itakuwa ni swala la kawaida. Hayo ni mambo ambayo Juma ameweza kuyazungumza, ni kama vile alikuwa anakisia hivi, kwa sababu ukiangalia sio kawaida Hamisa Mobetto tu aanze kumwambia mwanaume wake malizia talaka zilizobaki, kwa sababu Aziz Ki alikuwa anamtishia tu kama kumuonya usichate na ex wako, akampatia talaka moja. Sasa Hamisa baadaye amecharuka na kumwambia mume wake Aziz Ki, naomba niongeze talaka zangu zingine zilizobaki ili mradi tu tuweze kumalizana. Sasa kumbe kuna jambo ambalo Hamisa Mobetto anataka kulifanya. Inavyosemekana Hamisa alichepuka na Diamond Platnumz, na baada tu ya kuchepuka na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto baadaye akawa mjamzito, na alivyokuwa mjamzito akashindwa kuelewa huu ujauzito ni wa nani, huu ujauzito ni wa mume wake Aziz Ki au ni wa msanii Diamond Platnumz. Na tunafahamu Diamond alishampiga tukio la kwanza, alishamkataa yule mtoto wake yule Dylan, na baadaye Diamond akaanza kukubali kubali kiaina, na mpaka sasa hivi unaambiwa Diamond ameshaanza kutoa vimatumizi kidogo kidogo. Ndio maana Hamisa Mobetto ni kama vile alitaka kurudisha majeshi kwa msanii Diamond Platnumz, alitaka kuweka sawa na mzazi mwenzake ili mradi tu waweze kumlea mtoto wao vizuri Dylan. Sasa wasiwasi mkubwa wa Hamisa Mobetto ni kwamba endapo baadaye Aziz Ki akagundua labda hii mimba sio ya kwake, na pia unaambiwa Juma anakuambia Hamisa Mobetto pia yeye hafahamu wala hajui kama hiyo mimba ni ya Diamond au hiyo mimba ni ya Stephane Aziz Ki ambaye ni mwanaume wake. Bado yeye mwenyewe anachanganyikiwa, anajiuliza imekuwaje kuwaje. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.